Mwaka 2002 ilitokea janga la hatari la kimeta, yani maradhi ya kimeta. Mwaka 2008 janga ambalo la maradhi ya Ebola. Kisha mwaka 2019 mpaka mwaka 2020 janga la COVID-19. Kisha mwaka 2023 mpaka mwaka 2024 hii tulionayo janga ambalo la tropical, kimbunga kilicho cha hatari zaidi. Kadri ya dunia inavyosonga ama dunia inavyoishi kwa takriban ya miaka mingi zaidi, miaka ya dunia ni mingi, kwa vile wataalamu ambao wahusika wa kufuatilia mienendo ya dunia walitoa takwimu dhidi ya dunia inavyoishi kisha na miaka yake inavyosonga. Iliwahi kutolewa takwimu halisi ya kwamba hivi sasa duniani tongali watu waishi na dunia hii ilivyo, basi ni takriban ya miaka bilioni 4.8, na hii kwa mujibu wa takwimu mbalimbali ambazo za kihistoria na kisayansi duniani. Lakini dunia takriban kila inavyoishi basi huzuka zaruba. Ni nini dharuba ama ni nini kimbunga? Ni nini haswa tropical cyclogenesis? Inatajwa kimbunga ni janga lililo la hatari haswa, inatajwa lililoanza kuasistiwa ama kipindi ilipojulikana nini kimbunga. Basi inatajwa kimbunga ni janga lililo la hatari. Hii mwaka 1922 katika sehemu moja ya huko Shanghai, katika mji mmoja ya nchi ilikuwepo huko China, inatajwa kilikuja kimbunga kilicho kikubwa zaidi, hasa kilopelekea watu wengi kuathirika, kisha na wengine watu milioni 6 kupoteza maisha na watu 6,000 kujeruhiwa tena kwa kupigwa na vitu vizito vya hatari. Kisha na miundombinu ya barabara katika sehemu hizo ambazo za mji wa China iliharibika kwa vile kimbunga kile kilikuwa kikubwa zaidi. Kisha barabara zilichimbika chimbika, kisha na vile vile magari kupoteza direction, vyombo viendavo kwa maringi mawili navo vikapoteza direction kwa vile ilikuwa kimbunga kile ni kikubwa zaidi. Kisha na baadhi ya majumba ambayo yalikuwa yamejengeka kwa michongo ambayo iliyo mirefu nayo ilipata zaruba kwa kubambuka bambuka sehemu ambazo zilizokuwa nyepesi nyepesi, yani sehemu zilizo rahisi kubambuka, nazo zilipata athari iliyo kubwa zaidi na kupelekea hasara iliyo kubwa zaidi kwa kipindi hicho cha mwaka 1922 katika sehemu ambayo ya China. Lakini kwa mwaka huu ambao wa mwaka 2024 inatajwa kutokea kimbunga kilicho kikubwa zaidi, kimbunga kilicho kikubwa haswa kwa mujibu wa shirika la anga duniani WMO, World Meteorological Organization, limetoa takwimu dhidi ya kimbunga kilicho cha hatari zaidi kuwahi kutokea kwa kipindi hichi ambacho cha sasa. VOA Swahili pia walitoa chapisho mojawapo ambalo lenye kukemea dhidi ya sehemu ya Afrika ya Kati kisha na East Africa kutatokea janga ambalo la kimbunga kilicho kikubwa. Hii takwimu ilitolewa katika kurasa mbalimbali za VOA Swahili. Hii ilikuwa ni miongoni mwa miongo ya usiku haswa kwa mujibu wa shirika la WMO, World Meteorological Organization. Hivyo inatajwa kimbunga hiki ambacho kilichopewa jina ambalo la kike, lakini kuna wachambuzi wengi ambao wamechambua dhidi ya vimbunga hivi ambavyo vinavyopewa majina ya kike.
Huwa ni katika vimbunga ambavyo vilivyokuwa ni vigumu zaidi kutatulika, ama ni vimbunga ambavyo vilivyo vikubwa ambavyo vitakuwa vina uwezo wa kuleta athari iliyo kubwa zaidi. Kimsingi, takwimu za kiserikali mbalimbali zilitoa haswa katika kukemea wananchi au kuranda ovyo ovyo katika maendezo mbalimbali, kisha na kutokuwa na sababu maalumu ya kuranda endapo janga lile likitokea. Na hivi sasa inatajwa ya kwamba katika sehemu moja iliyokuwepo huko sehemu ya Kenya, basi kimbunga hicho kimeathiri kwa muda ambao wa dakika 10, lakini maathiriko yake inatajwa yapo katika miongo ambayo tofauti tofauti ya muda. Hivyo kimbunga kinatajwa hiki ambacho cha hivi sasa ni katika vimbunga ambavyo vinapelekea watu wengi kuingia taharuki ama kuogopa kuendesha miundombinu yao mbalimbali katika nchi, na hii inapelekea zaidi kwa vile kile kimbunga huwa ni kikubwa zaidi ama kimbunga kile ni kidogo. Hii ni In the Page of History.
Next. Tunapo pretend tuna joy, then tuna blame in full void. Oh, I mean, oh no, nini tunataka my boy? Wengi tuna pain za kutoil, na walo lose game to destroy. Saba saba we good toys, think we got all them good choices. Popping it, post stuff like I'm grabbing it. Yeah, I'm broke but I'm loving this.